Kwa lolote lililotokea kwa Gigy, huyu lazima alibebe. Na huyu ndo wa kwanza kumuendo dada yetu Gigy mpaka kufikia katuliza akili na mpaka sasa hivi anaendelea na mambo yake ya kitaifa na kujenga ujenzi na maisha yake. Kwa mtu yote vinamtokea ni kujilinda tu.
Sawa.
Hata wewe mwandishi wa habari vile vikakutokea.
Sawa, Doto, Doto.
Si umepata mshahara umeenda kujificha na mtu, umepigwa picha, korodani zinaning'inia.
Yes, kabisa kabisa.
Kwa hiyo Gigy sio kumcheka.
Na leo tuko Mbudia, ni siku ya Jumapili nzuri kabisa. Tuko kwenye listen party ya Benson ya EP yake ya My Mood. Na of course, yes, yeah, tuko na sawa.
Ya msanii wetu IP Benson, namba 1. Huyu ngoja, huyo tajiri mwekezaji. Njoo anza na huyu.
Haya sawa.
Mdogo wangu Benson, leo kama ndo siku yako ya kuzaliwa.
Tuanze na Benson. Kabisa.
Sawa, kwanza ushukuru sana alipokufikisha Sweet Bega. Ni ajira kubwa uliopata. Si unaona wasanii wa watu wanavyoenda kwa watu fudenke. We linga, uko kwenye familia ya mama Kizimkazi, familia yenye hela. Na rangi itabadilika hiyo. Nene mweusi msanii. Hebu unaambiaje wananchi?
Bwana Benson, hongera mzee wangu.
Yes. Shukran sana.
EP na ngoma tatu eh?
Yeah, sure.
Hebu waambie Watanzania kuhusu EP yako.
EP yangu ina ngoma tatu zote kali. Ngoma ya kwanza inaitwa Only You, ngoma ya pili inaitwa Ni Yeye, ngoma ya tatu inaitwa My Mood ambayo ndio imebeba jina la EP. EP inaitwa My Mood na iko kwenye all digital platform. So kwa yoyote ambaye ananisikia muda huu anaweza kuingia kwenye digital platform yoyote na akapakua ngoma zangu zote.
Sawa, EP kufanya listen party kwenye Yacht alafu Mbudia ni wasanii wachache sana, na mara mwisho kuona msanii amefanya hivyo alikuwa Alikiba, alikuja huku mzee.
Yeah, sure. Yeah, sure. Kweli.
Ni
Yeah, sure.
Wewe yes.
mambo ya hela hayo. Hayo mambo ya matumizi.
Doto unasemaje?
Si unamwona ni matumizi hayo. Si unamwona meneja mwenyewe. Kwa hiyo hela lazima itumike. Mambo hayo aliyoweza Alikiba tu na tumoja kuweza na sisi Sweet Bega kwa msanii wetu huyu.
Sawa. Kuna issue ambayo inaendelea kwamba watu wengi wanaamini wasanii wakitambulishwa hivi Doto baadaye wanakuja kukimbia. Wewe unasemaje?
Subutu wewe akikimbia unamtoa matende miguu. Wewe tumetia hela nyingi. Kama anaamua kupigwa jini mpekupeku akimbie. Aone. Sema si budi sana ungemsikia naye mkurugenzi, lakini kukimbia hawezi wewe. Huyu mwanga.
Sawa, mkurugenzi. Huyu ndo Suti Bega, mkurugenzi wa Suti Bega Entertainment, ndio?
Hebu mkuze kidogo familia ya mama Kizimkazi.
Bwana.
Ni kijana wa familia ya mama Kizimkazi Sweet Bega. Yupo kwenye orodha ya mama Kizimkazi.
Hebu mzungumzie kidogo kwanza kabla ya kuja kwa mteja.
Huyu ni bingwa. Kwanza tunamshukuru sana makofi yote kwa kutoa ajira kwa vijana. Sawa? Na ndio mambo anayotaka mama. Ndio maana akachukua msanii wake mkubwa kama huyu mdogo wangu, kampa ajira na mbrandi. Kwa hiyo hapa imetumika hela. Sawa? Yaani huyu tayari kama yuko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haendi kokote hapa, ana mkataba miaka 30. Sawa. Maana yake uliniuliza atakimbia, hawezi kukimbia. Mkataba wake kufa na kupona. Sasa huyu anamwachaje mtoto wa mjini Sweet Bega kati ya hela?
Sawa, Suti Bega. Bwana, hii ni tukio kubwa sana. Wasanii wachache tunaona wanafanya listen party kwenye Yacht. Msanii wako ndo ametoa EP yake ya kwanza. So Benson of course watu wanamjua. Lakini hem tuambie kwa nini umeamua kulifanya liwe hivi?
Nimelifanya kwanza kabisa nikutane na ndugu zangu, lakini pia nimeangalia marafiki zangu ambao wana kitu kikubwa TikTok, lakini pia ukiangalia na nguvu ambazo tumeziweka kwenye mziki, sio tu nguvu ambazo tumeziweka, ukiangalia pia na mziki ambao IP ilotoka ya Benson My Mood ni IP ambayo huwezi kurusha nyimbo hata moja.
Yeah.
Yaani unaposikiliza maana yake ni kwamba unafurahi.
Uweze kuskip.
Kwa hiyo kama mtu au msanii wangu amefanya kitu kizuri, amefanya kitu kikubwa, na mimi naona nifanye kitu kikubwa kwa kuhakikisha promo lake linazidi kuwa kubwa. Lakini pia Benson ni mtu ambaye anaimba vizuri, anaandika sana, lakini pia kitu nilichomfanyia hichi ni kwa sababu ya kwanza, Benson alisaidiwa na marehemu Mzee Ruge, lakini bahati mbaya marehemu Ruge ametutoka. Kwa hiyo yeye ndoto zake zikaishia njiani. Kwa hiyo mimi ninapounga game na kuendelea tena mbele, maana yake ni kwamba kwanza kabisa hata Mzee Ruge mwenyewe nadhani huko alipo ana baraka zote na anatuombea.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia pamoja na mziki wake mzuri, yeye kwa sababu alikaa muda mrefu kwenye game na hajafanya kitu ambacho ni kikubwa, mimi kama mkurugenzi wa Sweet Bega Entertainment nikaona hakuna haja ya yeye kuishia tu huko mtaani, nikaona tumfanyie party ya kwenye yachi. Ndo kama unamuona kakaangu hapa DottoMagari, unaona matiktoka wengi, unaona kina Johnny Joea, ni support ambayo tunamsaidia dogo naye asogee zaidi.
Sawa, huyu ni msanii. Ameshaingia kwenye mfumo wa kisanii.
Yeah.
Na tujaona wasanii wengi ambao wamekuja labda kumsupport. Haukuwaalika au ilikuwaje?
Nilisema mimi watu wengi sana naishi nao poa na ni marafiki zangu, lakini pia hata kama ni rafiki yako mwaliko ni muhimu. Unazingatia mwaliko, lakini pia tunathamini michango yao, tunawaalika basi wanakuja wanatusupport na sisi.
Yaani ngoja tajiri hataki kusema sana. Hawa watu tulioalika ndo kama wateja wetu kwenye biashara zetu. Si unajua ni mafamazi wakubwa Bwana Jolijo na Sweet Bega. Ni wawekezaji wakubwa ambao waliotoa ajira kubwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu takriban anafanya kazi karibuni kina dada 50. Huyu ndio usiseme. Acha wale washonaji masuti, wale wasanii. Kwa hiyo hawa watu ni muhimu kwenye jamii. Kwa hiyo kwanza wapongezwe, wapewe makofi. Sawa, wameleta nidhamu, wameleta ajira, vijana wasihangaike. Huyu Benson alikuwa tayari kashapotea. Sawa, lakini mwekezaji mkubwa huyu.
Mkurugenzi wetu Sweet Bega akasema hata kwa nini apotee wakati huu bado? Sawa bwana, ana ndoto, ana nyota ya kuendelea mbele, ndo tunaye mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi ndo unamwona anaonekana kwenye jamii mpaka hapa tulipofikia. Naona sina budi sana, mwekezaji mwingine yupo bwana Jorijo.
Kabla ya kwenda kwa Jonijo Dotto, wasanii wengi wametambulishwa hapa na Benson amekuja.
Jorijo.
Najua upinzani ni mkubwa sana. Sasa wewe ukiwa kama wewe ushakuwa mdau wa burudani unajua. Hem, tueleze kidogo huu Benson watu wategemee nini? Na wale ambao wametambulishwa upinzani wao utakuwaje?
Jamani, huyu Benson sina la kusema. Kama unavyojua Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa na nguvu, ndio huyu Benson. Yaani mimi ndio nishaongea influencer, mtoto wa mama Kizimkazi. Unavyojua Chama cha Mapinduzi kilivyokuwa kina nguvu, ndio nguvu atazokuwa nazo huyu bwana Benson. Sawa, kwenye muziki. Kwa hiyo watu wajipange. Sawa. Na si unajua mwekezaji ana hela bado, kijana mdogo Sweet Bega, eh? Yupo kwenye mambo mengi. Yaani ana mabiashara mengi, sawa, makampuni mengi. Kwa hiyo hatutashindwa chochote, watakimbia, watatuachia si jiji letu. Nadhani unaelewa, huyu yuko tangu enzi ya marehemu Ruge. Kwa hiyo anajitambua, anajielewa. Sawa. Na hiyo IP alotoa nadhani umeona watu wote wamezizima. Sawa, nimemaliza. Mkurugenzi Jonijo, una lipi la kuambia?
Yeah. Tuje kwa Jonijo, yes.
Changamka, mfanya biashara mkubwa, wewe ushakula vyombo, mambo ya Johnson sijui nini. Alafu baadaye jimu unachelewa kuamka, ndevu kaa Yuda. Sikiliza mtu habari.
Nisikilize. Katika kumsapoti ndugu yetu Benson, tumejua kipaji chake, ndio maana tuko hapa. Kila mmoja, waandishi wa habari na watu wote ambao wako hapa, tumejua kipaji cha nani? Cha Benson. Anafanya kazi nzuri, anahitaji sapoti, ndio maana tuko hapa. So Benson anahitaji kusapotiwa na anahitaji watu wote sisi tujue nini ambacho anakifanya, ndio maana tuko sehemu kama hii. Benson anafanya kazi nzuri sana, ukiangalia kuanzia tungo zake, uandishi wake na kitu ambacho amekifanya is the best. Mpaka mimi niko hapa, ujue unatakiwa usikilize EP ya nyimbo tatu za Benson alichokifanya ndani yake. Good talent, nyimbo za utaratibu zinahitaji kusikilizwa, zinahitaji mtu ajue nini ambacho amekifanya. Kwa hiyo Benson amefanya kazi nzuri, ndio maana tuko hapa tunamsupport kwa sababu amefanya kitu kizuri sana.
Joni,
Na tuko na ndugu yetu kama unavyoona Suti Bega ameinvest kwa kijana wetu Benson, amefanya kazi nzuri sana. Ruge akufanya kitu kibaya kuinvest kwa kijana kama huyu Benson. Ni mtu ambaye ana kipaji na anajua anachokifanya. Leo hii tunakuja kukiinua kipaji ambacho kilikuwa kimepotea, kipaji ambacho kilikuwa kiko mtaani, hakijui sehemu cha kuinuka. Tunakiinua sasa kwa kukifanya kionekane kina thamani. Benson anatakiwa aonekane ana thamani mbele za watu wote ambao wanajua kusikiliza mziki mzuri. Mziki aliofanya Benson, ukiangalia nyimbo zote tatu, is the best.
sawa, Jonijo, mi langu dogo, wewe nimeona wewe ni mfanyabiashara wa nywele ambao umekuwa na deal na watu maarufu pia.
Exactly.
Na hata hapa kuwepo kwa Benson tumefurahia hilo. Mmoja ya msanii ambaye pia umekuwa ukideal naye ni GIGY Money ambaye hivi karibuni amekutana na mambo mengi mengi, lakini but still wewe umeonekana uko naye bega kwa bega kwenye kupambana na kuwashika wasanii, no matter watakuwa wanapitia kipindi gani kigumu. Unawaambia nini investors kama Suti Bega na wengine ambao wataona wasanii wao wanapitia magumu but still they need hope na kuwapambania kuhusu brand zao, kama vile ambavyo wewe umeendelea kusimama na Gigy ambaye alionekana anapitia kipindi kigumu, ila ukaendelea kuwa naye?
Na la kuongezea kidogo, alishawahi kuzungumza wakati amepoteza akaunti yake, Jonijo ni mmoja wa watu ambao hawakumtupa.
Ngoja naombeni kitu katika maisha ya watu wote wanaopambana na watu wote wanao sacrifice maisha yao kufika kwenye stage nyingine. Life is all about energy. Maisha ni kwa ajili ya watu wote wenye nguvu na watu wote wanaopambana. Ukijiona unataka kufika sehemu yoyote, angalia energy yako. Kama energy yako unaona ni ya kulose, utalose. Kama energy yako ni ya kupambana, ni ya kusacrifice, ni ya kufika sehemu unayotaka, utafika. So life is all about energy. Nyimbo nyingi sasa zimeandika life is all about energy. Na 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 na. It's not a joke. Life is all about energy. Energy yangu mimi ni kuwa bilionea. I will be. Hata kama nikiwa na miaka 55 nitakuwa tu bilionea. Because I know the strategy, nitapita kidogo, nitakwama, nitafika hapa, nitafika mbele. Life is all about energy. Umeelewa?
Sawa, kwenye kulikazia hilo, sorry, na kutwist hilo kwa sababu wewe ni umekuwa miongoni mwa partners na Suti Dotto kumsupport Ben today, ila umemsupport Gigy ambaye huenda labda tungemtegemea angekuwepo, labda hajakuwepo kwa sababu ya dharura na issue binafsi.
Exactly.
Situation ambayo alipitia GIGY Money, at the same time tukawa tunaona wewe GIGY Money anakuposti wewe, anarekodi yuko kwako, lakini akiwa na matatizo makubwa. To manage that, kwa sababu hata mwisho wa siku Gigy aliposti anataka kujiua, yaani kuna kitanzi na nini hiyo na situations zilivyokuwa. Jaribu kutuelezea ile situation afu tuicover kwa huyu.
Ngoja nimsaidie tajiri.
Ngoja nimsaidie.
Ngoja Doto ajibu.
Huyu ni mwekezaji mkubwa sana kama unavyomwona Sweet Bega. Na yule Gigy huyu kamwajiri. Sawa. Kwa lolote lililotokea kwa Gigy, huyu lazima alibebe. Na huyu ndio wa kwanza kumuendo dada yetu Gigy mpaka kufikia katuliza akili na mpaka sasa hivi anaendelea na mambo yake ya kitaifa na kujenga ujenzi na maisha yake. Yaani kwanza huyu apongezwe Jolijo. Kwa tatizo kama lile la Gigy kwa jamii, kwa mtu ambaye hana common sense, hana elimu, angemtenga. Lakini huyu alizidi kumpokea na kumuendo kumpeleka nyumbani. Tulia dada, ni mambo ya Mungu, hakuna alonyooka duniani. Hata huyu alofanya hivi naye kuna makosa tutakuja kuyaona mbele yako yanasubiri. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tumpongeze sana Jolijo kwa kumwani dadi yetu na kumtuliza akili na kumrudisha kwenye akili ile ya kizamani. Hilo lipongezwe. Ni kitu kikubwa sana. Kwa mwingine angemtenga Gigy, lakini kwa sababu kamwajiri akaona hata huyu bado ni naye, hivi vitu vya kawaida. Sawa. Na sie kwetu sisi, kwa mtu yote vinamtokea, ni kujilinda tu.
Sawa.
Hata wewe mwandishi wa habari vile vikakutokea.
Sawa, Doto.
Si umepata mshahara umeenda kujificha na mtu, umepigwa picha, korodani zinaning'inia.
Yes, Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo Gigy sio kumcheka.
Kabisa. Doto.
Kichogo chako kirefu kama Gigy wewe.
Doto.
Hapo uko na wekezaji wako wewe.
Najua.
Wewe hujui kama watoto wa mjini.
Ngoja kidogo, Doto.
Ngoja nikwambie, wewe hujui kama ndo watikisa jiji kwa mabiashara.
Najua.
Huku kija Jolijo, huku kija Sweet Bega, hujui, afu bado vijana wadogo, afu wana hela, wana magari ya kifahari. Hakuna mfanyabiashara anatembelea Discover, ni nyumba ya milioni 70 80. Wewe sasa hizi unatafuta Panado umewekewa dipu za maji. Wamenunua magari ya kifahari na bado mabiashara. Huyu kila siku anafungua mafemu. Huyu ndo kila siku miradi haizidi. Mara sijui nini, mara nini. Angalau washamba wanasema nywele hazina hela. Huyu ndo ananenepa na ajili kina dada. Na ana wanawake wanne kwa kuuza nywele. Huyu alipewa tunzo kwa kuuza nywele miaka hiyo. Mpaka sasa hivi bana wewe unanichosha ujue.
Nilikuwa